Karibu tena kwa hii nafasi. Nafikiri sasa ni somo letu la 13. Nawakaribisha nyote tuende pamoja. Somo la 13 ni somo ambalo linaitwa God and Creation, Mungu pamoja na kazi yake ya uumbaji. Karibuni sana, nashukuru Jenga Kenya TV kwa hii nafasi, na ninakuomba tu usubscribe tuende pamoja. Karibu sana. Somo la Mungu pamoja na kazi yake ya uumbaji. Tungeanza kujiuliza swali, Mungu ni nani na kazi yake hii ya kuumba ni kazi ya aina gani? Nafikiri juzi nilikuwa nazungumzia mambo ya Mungu. Nimewahi kuzungumzia Mungu, naamini by now kila mtu anaelewa Mungu ni nani. Mungu tulimuona akiwa yeye, tuliona ya kwamba he is the creator of the universe. Tukamuona ya kwamba he is the father of our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo tunamuona na hizo njia, tunaona ya kwamba yes, Mungu ndio aliweza kufanya hiyo kazi. Na tunamuona ya kwamba Mungu ako, ingawaje Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu, lakini tunaamini ya kwamba Mungu ni mtu ambaye anaweza kuonekana, kwa sababu tunaona ya kwamba watu kama Musa, wakati aliomba amuone Mungu, alimwambia kwamba Musa, ukiniona, hakuna mtu ambaye ameniona na akaishi. Kwa hivyo kumaanisha anaweza kuonekana licha tu ya kwamba katika hii hali yetu ya miili hii ya dhambi hatuna uwezo wa kumuona Mungu, lakini ukweli ni kwamba Mungu anaweza kuonekana. Tunaanza tukisema hivi, Mungu ana mfano. Mfano wa Mungu tunaweza kuangalia mtu mwanamume, kwa sababu tunamuona ya kwamba wakati alikuwa anasema mwanzo ya kwamba akaumba mtu kwa mfano wake, Biblia inasema katika Genesis mlango wa kwanza mstari wa 26 anasema ya kwamba let us make man on our image and likeness. Kumaanisha kwamba huyu mtu ambaye alimuumba, alimuumba kwa mfano wake. Mungu, I mean mwanadamu ni mfano wa Mungu na malaika. Kwa hivyo alikuwa anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu alikuwa anaongea na nani? Vile nimezungumzia ile lesson nyingine ya malaika, nafikiri kila mtu amenielewa ya kwamba malaika walikuwepo wakati Mungu alikuwa anafanya kazi hii ya kuumba. Ndio alikuwa anaongea na wao akasema, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo tunapomtazama mwanaume, mtu mwanamume, basi tunakumbuka hiyo sura ni yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu ako na mfano wa mwanaume. Tunapoangalia kitabu kama Kutoka mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka 15, tunaona ya kwamba Mungu anaweza kujifafanua mwenyewe ili tukaweze kumjua zaidi. Kwa sababu Musa siku moja akamwambia Mungu, wewe umenituma, nimeenda kufanya kazi na nimeifanya kwa uzuri sana. Lakini hawa watu ambayo unanituma niende niwaelezee haya mambo yako, hawa wana wa Israeli, watakaponiuliza na huyu mtu ambaye unatuambia, je, jina lake ni nani? Kwa sababu ulikuwa umeambia nini, Musa alikuwa ameambiwa aende kwa wana wa Israeli aseme, Mungu wa babu zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo amenituma nikuje kwenu. Sasa Musa akanauliza Mungu, na ninapoenda kwao waniulize, na huyo Mungu nasema ni wa babu zetu, jina lake ni nani? Mimi nitaweza kuambia nini? Sasa tunaona Mungu mwenyewe anaendelea kuambia Musa vile ataenda kuelezea wana wa Israeli, kwa sababu alikuwa amemwambia kwamba enda useme mimi ndiye, na hiyo ndiyo jina lake. Mungu alisema tu hivyo. Ukisoma Exodus 3:13 mpaka 15, Mungu anajitambulisha kuwa yeye ndiye. Hivyo tu, I am who I am. Hivyo ndio Biblia inasema. Na anamwambia enda useme hivyo kwa sababu hilo ndilo jina langu. Lakini tukiendelea tunaona ya kwamba jina la Mungu kabisa kabisa, Mungu alikuwa anaitwa Yahwe. Tutakuja baadaye tuelezee mambo ya Yahwe na maana yake, lakini hilo ndilo jina lake Mwenyezi Mungu. Mungu, Biblia inasema ni mtukufu sana, ako na utukufu, na hiyo ndiyo chanzo ingine ambayo inatuzuia sisi wanadamu tusiweze kumuona, kwa sababu ako na utukufu mwingi sana. Kwa sababu tunapoangalia kitabu kama Kutoka mlango wa 33 mstari wa 20, wakati Musa alimuomba ajidhihirishe kwake akaweze kumuona, na Mungu akaweza kumwambia ya kwamba hakika Musa, huwezi kuniona na ukaishi.
Kwa hivyo ile kitu ambayo inazuia mwanadamu wa kawaida kuona Mungu ni ile glory, ile utukufu wake. Biblia inasema he is so glorious ya kwamba macho yetu hii ya wanadamu ambayo imejaa dhambi haiwezekani kabisa kumuona Mungu. Nasema hivyo kwa sababu ninaposoma Biblia katika Mathayo 5 mstari wa 8 inasema mwishowe tutaona Mungu, tutaishi naye. Kwa hivyo wakati Biblia inasema tunaweza kumuona Mungu katika Mathayo 5:8, inamaanisha tutakuwa tumeoshwa na tutakuwa tumepewa miili mpya, miili isiyokufa, kwa sababu tutakuwa tumemalizana na mambo ya hukumu wa Yesu. Ikiwa tutamalizana na hukumu, tupewe miili mipya, tuingie katika hali ya spirit ama ya roho, basi Biblia inasema katika ufalme tutamuona Mungu na tutakaa na yeye, tutamuona na yeye pia atatuona. Biblia inasema atakuwa Mungu wetu, sisi tutakuwa wana kwake, tukimuona macho kwa macho. Kwa hivyo ile kitu inazuia sisi hatuwezi muona mtu Mungu ni ile hali ya kuwa na dhambi. Hiyo ndio inatuzuia. Kwa hivyo Mungu ni Mungu aina hiyo. Kwa hivyo sasa nataka haraka haraka tuangalie mambo ya kazi yake sasa. Kazi yake, Biblia inasema kazi yake ya Mungu alifanya ya kuumba dunia na akaumba vyote. How wonderful is God's creation? Tunapoangalia, tunaposoma Biblia, tunaona maajabu ya Mungu, kwa sababu Mungu aliweza kuumba vitu mpaka hata saa hii tunaposiangalia lazima tumupatie utukufu wake. Kitabu kama Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 31. Tunaposoma tunaambiwa ya kwamba Mungu mwenyewe siku ya sita alipofanya kazi ya mwisho ambayo ni kumuumba mwanadamu, Biblia inasema akaenda kuangalia, akaangalia sasa ile kazi yake ambayo ameifanya kwa hizo siku zote sita. Na Biblia inasema Mungu akasema, tazama, kazi yake ilikuwa kazi nzuri sana. Akaona hata mpaka mwenyewe akapendezwa na ile kazi ambayo alikuwa amefanya kwa kuumba ulimwengu na kwa kuumba hizi vitu zote. Ameumba kila kitu, ameumba miti, ameumba wanyama, ameumba samaki, ameumba ndege za angani na kila vyote ambavyo tuko navyo saa hizi katika ulimwengu huu vilikuwa vimeumbwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu, Biblia inasema Mungu akasiangalia na akaona zote zikiwa smart sana. Kwa hivyo ikiwa kazi ambayo ni kazi nzuri kulingana na Biblia vile inatuambia. Kwa hivyo tunapoangalia kazi ya uumbaji wake Mwenyezi Mungu, tunapotazama wanyama mpaka lazima tumtukuze Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapoangalia ndege wa angani, kuna ndege wengine wanapendeza hata kuwaangalia, wanashine vizuri, wanaangalia, yani unapoangalia unaowatazama mpaka unaona ya kwamba kama ni Mungu alifanya hii kazi, basi huyu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Tunapotazama milima, tunapoangalia milima, unashindwa Mungu alifanya nini ndio hizi milima zikawa. Lakini Biblia inatuambia hiyo yote ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Tunaangalia miti. Tunapoangalia miti, naona miti zingine ni mzuri, zinatuwekea hata matunda sisi tunakula. Unaenda tu kwa mti, hukulima, huko msituni tu, unaenda kwa mti unapata matunda mazuri unakula na unasikia vizuri sana. Kwa sababu hiyo yote bado tunaona ya kwamba ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Tunaangalia kazi ya uumbaji wa Mungu, na mpaka ila kitu ambayo inatufanya sisi tuone ni maajabu. Kwa sababu ile kazi ya Mungu tunapoangalia tunaona ya kwamba hakuna mwanadamu hata moja ambaye anaweza kujilinganisha naye Mwenyezi Mungu. Tukikuja kwa wanadamu, hata kama tunaona siku ya sita Mungu aliweza kumuumba mwanadamu, mwanadamu pia tunapomwangalia, kama Biblia inatuambia yeye anafanana na Mungu, basi tunapoona mtu mwanamume tunakumbuka na tunaona sura yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunaona hivyo, mtu naye pia Mungu hakumwacha kama mnyama. Alimuumba na akamweka ndani yake, akaweka tena maarifa na hekima fulani. Kwa hivyo mwanadamu naye tunaona ya kwamba hata kama Biblia inasema vizuri ya kwamba mwanadamu akaumbwa kwa njia spesheli, mwanadamu naye hakuumbwa kama wanyama, hakuumbwa kama miti, hakuumbwa kama hizi vitu zote ambazo nimezungumzia. Mwanadamu akaumbwa kwa njia ya kipekee sana, na Mungu naye hakumwacha hivyo. Kwa sababu mimi naamini kabisa kama Mungu angeacha mwanadamu hivyo, basi mwanadamu huyu angekuwa anakaa tu kama mnyama. Kwa sababu mnyama anajijua tu, yes, yuko hai, lakini hana maarifa, hana akili, hata hamtambui Mungu.
Lakini sisi wanadamu tulipewa maarifa, tukapewa akili na tukapewa mambo yote ambayo inatuleta sisi tugundue ya kwamba Mungu ndiye alituumba na tukaweze kumrudishia. Na hata Biblia yenyewe inasema ya kwamba Mungu alifanya hayo yote ili mwanadamu huyu amtambue ya kwamba yeye ndiye alimtengeneza ama alimuumba na akaweze kumtumikia ama kumsifu. Kwa hivyo sisi wanadamu wote, ningependa kusema ya kwamba sisi wanadamu tuliumbwa kwa njia spesheli ili tumtambue Mwenyezi Mungu na tukaweze kumtumikia. Mungu hana haja na wanyama kwa sababu wanyama hawamtambui. Lakini sisi tulipopewa maarifa na Mungu, lazima tujue Mungu na tufanye kulingana na mapenzi yake. Tunapoangalia mwanadamu huyu, kwa sababu ya hii maarifa ambayo alipewa, tunaona ya kwamba mwanadamu naye ameweza kutengeneza vitu ambavyo zinashitua sana. Kwa sababu mwanadamu tunamuona akitengeneza vitu mzuri mzuri. Tunapoangalia kitu kama ndege, tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Ndege haikuundwa na mwanadamu. Wacha ndege hii ya kupaa. Tunatengeneza ndege ambayo tunaita aeroplane kwa Kiingereza. Tunaona hivyo ya kwamba mwanadamu ameweza kuiunda. Lakini mwanadamu huyu ameunda hii, hajaunda kwa maarifa yake. Maarifa yote alipewa na huyu huyu Mungu ambaye tunamzungumzia. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba hii maarifa ambayo mwanadamu ako nayo kwa kumwezesha atengeneze mambo haya maajabu pia ni maarifa kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Ametengeneza vitu kadhaa ambayo tunaweza ona ya kwamba maarifa hii ambayo inaendelea kumwezesha kufanya mambo haya ambayo mwanadamu anafanya. Vitu kama kompyuta. Kompyuta pia mwanadamu ametengeneza. Lakini ni maajabu kwa sababu ile kazi ambayo kompyuta inafanya ni kazi ya ajabu sana. Na hiyo yote ni maarifa yake mtu huyu ambaye amepewa na amepewa naye Mwenyezi Mungu. Kitu kama mobile phone. Mobile phone siku hizo zingine hazikukua. Zimekuja tu juzi juzi. Lakini tunaona ya kwamba pia zinafanya maajabu. Zinafanya mpaka tunafikiria hii maarifa yote na hii hekima ya kukuja kuunda kitu kama hii imetoka wapi? Tunaona ya kwamba bado tu ni kibali ya Mungu kwa mwanadamu ili kutengeneza mambo kama haya. Mobile phone, unaweza kuwa hapa umekaa na unazungumza na mtu kutoka Marekani. Hapa hapa tu unaongea na yeye kama tu wako hapa. Kwa hivyo hii ni teknolojia ambayo ya juu sana, na hii maarifa yote tunakubali ya kwamba mwanadamu amekuwa nayo, lakini amepata kwa Mungu. Wanatengeneza mpaka madawa ya kuponyesha. Huyu mwanadamu anapogonjeka anaenda hospitali, anapewa madawa, na anapokunywa madawa tunaona ya kwamba amepona. Huyu mwanadamu ambaye ni kiumbe chake Mwenyezi Mungu, lakini pao kinaendelea kutenda mambo ambayo pia ni kama inakaribia hekima na maarifa ya Mungu. Kwa sababu kutengeneza kitu kama hii mpaka lazima tuamini ya kwamba maarifa hii ya mwanadamu ambayo amekuwa nayo sio maarifa ya kawaida, bali ni maarifa ambayo mtu huyu amepata kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Kitu ingine naweza angalia kuona ya kwamba kitu kama hizi tunaita robots. Robots zimeundwa na mwanadamu, lakini nishangaa sana kuona robots zimeundwa mpaka zinakaa kama wanadamu. Zingine hata zinafanya kazi, zinatembea, zinatumwa, zinaenda kufanya, zinatekeleza majukumu fulani. Lakini licha ya kwamba tofauti tu ni kitu moja, wanadamu wanaweza unda hizi vitu zote, wajaribu kufanya ile wanajaribu kufanya, lakini hawawezi wakapeana uhai. Uhai ni wa Mungu na ni wa Mungu peke yake. Kwa hivyo hizi marobots zinatumia vitu zingine ambayo wamefanya modification fulani, zinatumia, lakini ikifika mahali sasa, kwa sababu hazina uhai, zinafika mahali basi zinakosa kufanya kazi. Lakini hata hivyo baba, tunaona ya kwamba Mungu amefanya mambo ambayo ni ya kushangaza sana. Sasa nataka nirudi hapo nyuma kidogo. Watu wengine wanaona ya kwamba nilikuwa nazungumza na wengine, wananiambia ya kwamba hawaamini kabisa in creation. Hawaamini ya kwamba Mungu aliweza kuumba dunia na akaumba sijui nini. Wanasema ya kwamba ulimwengu ilichipuka tu na ikawa from nowhere. Ikachipuka tu na ikawa. Hivyo ndio watu wananiambia. Lakini mimi na kwangu naona ya kwamba mtu akisema jambo kama hilo, mimi kwa haraka sana naona mtu huyu ni mtu ambaye hajui kabisa na hamtambui Mungu. Kwa sababu kama unamtambua Mungu, na Biblia inazungumzia vizuri sana mambo haya, kwa nini useme hivyo? Mwenye kusema hivyo, mimi sina shaka kuamini ya kwamba mtu huyu hajui kabisa na hawezi kumtambua Mwenyezi Mungu. Wanasema dunia ilichipuka tu ikawa, na hata tena wanaenda as far as kuniambia kwamba mwanadamu hakuumbwa na Mungu. Eti mwanadamu alikuwa mnyama, akadevelop, akaanza kuwa, sijui akakatwa mkia, sijui akafanya whatever whatever vile wanasema ya kwamba alikuwa mnyama, ambayo mimi siwezi kubaliana nayo. Sababu mimi najua vizuri Biblia inatupatia mwelekeo wakati Mungu aliumba mwanadamu, akaanzisha hiyo familia ya kwanza, ndipo sisi pia tukakuja tukapatikana. Kwa hivyo yule mtu akisema hivyo, mimi naona ya kwamba mtu kama huyo ni mtu ambaye hamtambui Mungu kabisa. Tunaposoma kitabu cha Zaburi mlango wa 33 mstari wa 6, tunaona ya kwamba Mungu inatuambia kwamba Mungu aliumba vitu zote ambazo ziko ulimwenguni. Lakini Biblia haiendi sana kutueleza vile inaelezea wakati aliumba mwanadamu. Siku hizo zingine sita tunaona ya kwamba mwanzo akianza Mungu hakuwa anaumba. Biblia inasema alikuwa anatamka tu. For example, alisema let there be light and there was light. Let there be so and so and there it was. Kwa hivyo, lakini akifika kwa mwanadamu, Biblia inasema akachukua udongo akachanganya na maji, akatengeneza vizuri, akafinya finya mpaka akamuumba mtu. Kwa hivyo upande wa mtu Biblia inaelezea vizuri jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Lakini vitu zingine kama wanyama, kama miti, kama whatever, haielezi ni nini ilifanyika ndio hizo vitu zikawa. Lakini Biblia inatuambia tu ya kwamba Mungu aliweza kuziumba. Na tunaamini ya kwamba Mungu aliziumba zote na zikawa hivyo. Lakini mwanadamu inaelezea sana jinsi alivyofanya, akaumba mtu kwa kutoka kwa udongo, na baadaye aliweza kumupulizia pumzi yake ya uhai, na huyu mtu akaanza kuwa kiumbe kilio hai. Na hivyo ndivyo Biblia inasema. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu aliumba dunia ikiwa very very beautiful. Kwa sababu hata tunaposoma tunaona ya kwamba Biblia inasema Mungu aliumba dunia bila dosari. Wakati Mungu alimaliza kazi yake ya uumbaji, dunia ilikuwa holy na ilikuwa beautiful sana kulingana na Biblia. Kwa hivyo haikuwa na dosari, haikuwa na dhambi, haikuwa na hii mambo ya kuhangaika sijui nini sijui nini, hakuna. Lakini sasa tunaona ya kwamba licha ya Mungu kuumba dunia ikiwa safi, mwanadamu alichangia kuharibu dunia yake Mwenyezi Mungu. Mwanadamu alifanya nini? Mwanadamu kile alifanya, aliweza kufanya dhambi, akakaidi mambo ya Mungu, dhambi ikaweza kuingia ulimwenguni. Na wakati dhambi iliingia ulimwenguni, basi ndio iliweza kuchafua dunia, na dunia sasa ikawa haiko kabisa ndani ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio unaona ya kwamba sisi tukaendelea kuwa katika hali ya dhambi ambayo haikukuwa mwanzoni. Dhambi ilianza wakati baba wetu wa kwanza alipokaidi mambo ya Mungu na akaweza kukula matunda ambayo Mungu alikuwa amemwambia usikule, akakula. Ndiyo dhambi ikaingia. Dhambi hiyo kuingia, basi ndiyo imeweza kuchafua ulimwengu mpaka ulimwengu umechafuka mpaka sasa. Na Mungu naye hakuacha tu ulimwengu uchafuliwe mpaka mwisho, lakini akaweka na akaseti siku ya kwamba akasema, siku moja nitatuma mwanangu ataenda huko akaweze kutengeneza ulimwengu wangu tena uwe jinsi ulivyokuwa hapo mwanzo. Na sisi tunaposoma historia ya Yesu tunaona kwamba Yesu, mipango yake ya Yesu kurudi ili kuja kutengeneza ulimwengu ni mambo tu ile tunaona ya kwamba kwa sababu ya ulimwengu ambayo ulichafuliwa na mwanadamu kuleta dhambi katika ulimwengu, ulimwengu ambayo ulikuwa holy. Sasa saa hii ulimwengu umejaa machafuko, umejaa dhambi na umejaa mambo ambayo haimpendezi Mungu hata kidogo. Lakini hatuna shaka, tunaambiwa na tunaamini ya kwamba Yesu anakaporudi, basi atakapofanya hukumu wake, tunaambiwa ya kwamba ataweza kurudisha ulimwengu huu, dunia hii itaweza kurudi iwe safi jinsi ilivyokuwa mwanzoni. Na hivyo ndivyo Biblia inatuambia. Tunaposoma kitabu kama Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 15 na 16, kitabu kingine ni Marko 12 mstari wa 29. Tunaona ya kwamba inatueleza vizuri, hatuna Mungu wawili. Mungu ni mmoja tu na ni Baba yule yule ambaye tunaamini, mmoja tu. Biblia inatuambia Mungu ni mmoja na hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye ameweza kumuona Mungu. Lakini vile nilianza hapo juu nilisema ya kwamba siku ya mwisho Yesu akirudi, ulimwengu itengenezwe vizuri, ukae jinsi ulivyokuwa mwanzoni, basi tutakuwa na uwezo wa kumuona Mungu. Na hapo ndivyo imani yetu iko. Kwa hivyo siku za mwisho itakuwa vile nimesema. Mungu, Biblia inasema God is the source of life. Hii uhai watu wote ambayo tuko nao, Mungu ndiye ana provide. Mungu ndiye anatupatia, Mungu ndiye anafanya sisi tunakuwa hai. Mtu anapozaliwa mpya anaanza kuishi na hiyo uhai ni Mungu anampatia. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiyo the source of life kulingana na vile Biblia inasema. Kwa hivyo he always exist. Mungu alikuwa, Mungu ako na Mungu tena atakuwa. Mungu vile tulikuwa tunaona hii mambo juzi ya kwamba yeye ndiye Alfa na Omega. Sisi hatujui mwanzo wa Mungu na hatujui mwisho wa Mungu, lakini tunajua Mungu alikuwa, Mungu ako na Mungu vile vile atakuwa. Yeye hana mwisho. Na Biblia inasema tena he is immortal. Yeye si mwanadamu, hana mwili wa mwanadamu. Hana mwili wa mwanadamu. Yeye ni ako katika hali ya roho, sababu hata Biblia katika Isaya inasema God is spirit. Kwa hivyo hatuwezi muona na macho yetu. Lakini siku ya mwisho sisi tutakapobadilika pia tukae katika hali ya roho, tutaweza kumuona Mungu na macho yetu. Mungu anaishi mbinguni. Ingawaje Biblia inasema makao yake rasmi ni mbinguni, lakini hapa duniani tunaona ya kwamba roho wake Mungu uko kila mahali. Mahali hapa hata nimesema wakati nilikuwa nazungumzia mambo ya malaika, nimesema ya kwamba Mungu amewachilia malaika wake wanatuzingira sisi tuliolikubali neno lake. Kwa hivyo tuko na malaika wake na kwa hivyo amewaachilia roho wake wa Mungu. Roho wake ndiye anatawala na sisi tuko na roho wake, anatulinda, anatuchunga na anatuzingira, anatupatia mwelekeo vile inavyotakikana tuishi kulingana na mapenzi yake. Mungu anasamehe dhambi. Mungu anasamehe dhambi kwa sababu Biblia inasema wale wote ambayo wamefanya dhambi wamepewa nafasi. Watakapokubali na wasingatie mambo haya, basi Mungu atawapatia nafasi, kwa sababu mwenyewe anaahidi wasiwasi ya kwamba ataweza kuwasamehe dhambi na akaweze kuwarudisha tena. Hata vile nimezungumzia mambo ya Yesu kurudi, wale ambao watakuwa wake si ati watakuwa wema, ni wale watakuwa waovu, yes, lakini wamekubali mwito na wamekuja karibu naye. Mungu ako tayari, anasema ya kwamba yule atakundua ya kwamba amefanya makosa, anatembea katika njia ambazo asiko katika mipangilio ya Mungu, lakini afike mahali atambue ya kwamba amekosea na arudi. Biblia inasema Mungu ako tayari, utakapomrudia basi kwa njia ya Kristo, Mungu atakusamehe na wewe utapata ile neema ambaye Mungu anasema. Kwa wale wana repent, unapogundua umefanya dhambi, basi Biblia inasema ya kwamba utakapo repent utapewa nafasi ya kurudi tena na utafanyika mwana kwa ajili ya neema yake Mwenyezi Mungu. Na wale ambayo watapata neema, Biblia inasema basi wataweza kupewa hiyo nafasi, watasamehewa dhambi na Mungu atarudisha kila kitu kwa ajili ya mapenzi yake vile ilivyokuwa. Kwa sababu tunaposoma tunaona ya kwamba Mungu aliweza kumuumba mwanadamu kwa upendo mkubwa, kwa sababu alimuumba kwa njia ya kipekee kuliko viumbe zake zingine zote. So mwanadamu akaumbwa kwa mapenzi na kwa ukuu wake Mwenyezi Mungu, hata mpaka akachukua nafasi ya kufanana hata na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo huyu mwanadamu inatakana atambue ya kwamba Mungu alimuenzi sana kwa kumupatia mfano wake. Kwa hivyo inatakana huyu mwanadamu naye amrudie Mungu ili akafanane na yeye kwa kila jambo, afanane na yeye kwa mwili, kwa maumbile, afanane na yeye kwa kutembea katika usafi, afanane na yeye kwa kila kitu. Basi na mwisho dunia, Biblia inasema mwanadamu atakapomrudia Mungu awe jinsi alivyokuwa mwanzo, dunia nayo pia ikawe vile ilivyokuwa mwanzo. Hapo ndiyo kila kitu itakapokuwa mwisho. Na mimi nataka kumaliza nikisema ya kwamba tunapotazama kazi ya Mungu ambaye alifanya kazi ya uumbaji, basi ile njia ambayo tu tuko nayo ni moja, lazima tumtukuze Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ile kazi ambayo tunaiona na macho yetu ni kazi ambayo haiwezekani ikaweze kufanyika na mwanadamu. Hiyo ni kazi ya Mungu.
Na Mungu ndiyo aliifanya. Kwa hivyo vitu mingi tunapoangalia, tunaona ya kwamba Mungu huyu anastahili heshima, anastahili utukufu, anastahili aabudiwe, anastahili ainuliwe, kwa sababu hatuwezi fanyia hiyo mambo yote ambayo tunasema. Mambo yetu yote ambayo tunaweza mfanyia Mungu, hatuwezi mfanyia mwanadamu, hata awe nani, hatuwezi mfanyia Mungu mwanadamu yeyote. Tunafanyia Mungu peke yake kwa sababu ya ile kazi ambayo amefanya. Kwa hivyo kazi ya uumbaji ni kazi ambayo tunaweza sema ni kazi ya ajabu sana ambayo haiwezi kabisa kufanywa na mwanadamu yeyote. Mimi nataka kusema hivyo kwa sababu tumeangalia kwa ufupi kulingana na muda. Basi ningependa kusema ya kwamba namaliza nikisema tujaribu kuenzi kazi ya Mungu, tujaribu kuheshimu kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu ni kazi ya kipekee ambayo haiwezi kufanywa na mwanadamu yeyote. Tunapoangalia vitu vile nilianza nilisema mambo ya ndege, mambo ya vitu ambayo mwanadamu naye amejaribu kufanya, lakini Biblia inasema hata wafanye nini, teknolojia wanayoitumia kufanya mambo ambayo ni makubwa sana, hakuna mtu ambaye anaweza kutengeneza kitu ama aumbe kitu ambacho kinaweza kufananishwa ama kukaribiana na mambo ambayo Mungu aliweza kufanya. Kwa hivyo Mungu ni wa kipekee na Mungu ni mkuu sana. Kwa hivyo kwa ajili ya hayo yote, ningependa kumaliza tu nikisema basi hapo ndio tumeangalia kazi ya Mungu, kazi ya uumbaji pamoja na Mungu mwenyewe. Na hiyo ndiyo lesson yetu. Lesson ilikuwa namba 13. Asanteni sana na Mungu awabariki.